Na mtazamaji, karibu ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe ni 12 mwezi ni wa 11 saa 1 kasoro dakika 2 saa zetu za Afrika Mashariki, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika taarifa zetu hizi, nikitumai kwamba siku yako imekuwa na wingi wa matumaini kama yangu ilivyokuwa. Kaa kitako, hizi ndio baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
I was tortured on the second day during interrogation. I was removed from the cell, blindfolded, taken to a room, chained into a chair like this on one hand.
Wanaharakati waliozuiliwa Uganda kwa siku 38 wasimulia mateso na dhulma walizopitia katika kambi ya kijeshi.
Taifa letu linapita katika bonde la uvuli wa mauti. Utawala wa Rais Samia tangu alivyoingia madarakani umekuwa wa kinyama sana.
Baadhi ya viongozi wa upinzani Tanzania watoroka manyanyaso na kutafuta hifadhi nchini, Lissu akifikishwa kizimbani.
Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili.
Rais Ruto atetea ushuru maradufu akisema matunda yake yanaonekana kupitia miradi inayofanikishwa na serikali.
Unapata kwa ile shamba yako ukiwa umepanda kama ni eka moja, kiwango ya 80 wamekula, wameharibu, kwa hivyo mapato yako inaenda chini.
Kwenye makala ya kilimo biashara tunaangazia teknolojia za kuzuia uharibifu wa ndege kwenye mashamba ya mtama.
Naam, karibu mtazamaji, mwenzangu ni Njoki Chege tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo wamesimulia namna walivyoteswa na kudhulumiwa katika siku 38 waliozuiliwa nchini Uganda. Wawili hao wakielezea namna hofu ya kuwa huenda wangewachochea vijana kufanya maandamano kupinga serikali ya Uganda yalizima safari yao mjini Kampala. Gatete Njoroge anatuarifu kuhusu masaibu ya wanaharakati hawa waliozuiliwa katika kambi ya jeshi la Kasenyi walipotekwa nyara Uganda.
I left him in the cell and he asked me, Bob, yo.
Bob Njagi analemewa na hisia anapoelezea yaliyowasibu Uganda. Kwa siku 38, Njagi na Nicholas Oyoo waliishi maisha ya dhulma, mateso na mawazo. Ziara yao Uganda kufanya biashara na kukutana na Bobi Wine iliwachongea.
I was tortured on the second day during interrogation. I was removed from the cell, blindfolded, taken to a room, chained into a chair like this on one hand. One officer at the back, another officer in the front. The one in the front would hit me with blows while I'm being asked, because they took our phones. And so they would go through the phones and ask us a question, who is so and so? Who is funding this movement? What have you come here to Uganda to do?
I was tied to something like this, and I was whipped severally, and they could ask me questions about some of those groups that we were in, trying to tell us I think they're expecting some answers of some sort.
Sababu ya kuzuiliwa kwao ikiwa ni hofu ya kuchochea maandamano.
They were trying to create a narrative that we were going to Uganda to bring the Gen Z in Uganda. I think that is basically insulting the intelligence of Ugandans. I mean the intellect of Ugandans, surely. They can do the work. We don't have to go and teach them how to do these things.
Wanasema walikuwa wakizuiliwa kambi ya jeshi ya Kasenyi ambako kuna zaidi ya watu 150 waliotekwa nyara na kuzuiliwa kwa sababu za kisiasa.
They have been detained, some of them up to a year. That is what is calling the fridge, if you want to know what the fridge is. So there are some people who are actually in the freezer, not in the fridge. And as a human rights issue, these people have no cases. Most of them, they have been kept there for political reasons.
In Kasenyi, it's a military camp. Let me tell you, you wake up at 4, 3:30, not because you want to wake up from your uncomfortable sleep sometimes, but it is because you hear bullets and bombs and people shouting there. They are training there. That is a place that psychologically is a very big torture.
Wakinyoshea kidole cha lawama kikosi maalum cha jeshi Uganda, Wametaka mataifa ya nje kuingilia kati na kuzuia visa hivi ambavyo vinaendeshwa bila ya kujali haki za kimsingi. Licha ya mateso na dhuluma waliopitia nchini Uganda, Bob Njagi na Nicholas Oyoo wanasema hawatasusia kupigania uongozi bora Afrika Mashariki. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Nao viongozi wa upinzani wa Tanzania sasa wameanza kutafuta hifadhi hapa nchini Kenya, wakilalamikia hofu ya hatihati ya kisiasa nchini mwao. Baadhi ya wanachama wa chama cha upinzani cha Chadema wamewasili nchini leo kutafuta hifadhi ya kisiasa. Yanajiri huku mashtaka ya uhaini dhidi ya kiongozi wa upinzani wa chama Chadema Tundu Lissu ikiahirishwa. Brenda Wanga anaarifu huku idara ya haki ya Umoja wa Mataifa ikitaka Tanzania kuwajibikia mauaji ya ghasia za uchaguzi.
Kiongozi wa Chadema Tundu Lissu alirejea tena mahakamani kwa ajili ya kesi yake ya uhaini. Mahakama ilitakiwa kusikiliza kutoka kwa shahidi wa serikali kutoka sekta ya usalama kwa kubanwa jina, lakini kiongozi huyo wa upinzani alipinga hilo.
Lazima ile haki ya kusikilizwa kwa ukamilifu au usawa mbele ya sheria izingatiwe na kwamba haki ionekane inafanya nini, inatendeka. Sasa kama shahidi anafichwa, hata jaji hamuoni na hamjui ni nani, inaweza kuwa hata mashahidi wa kubambikiza au wengine wa mchongo ambao wanaweza kuingiza katika kivuli kile. Kwa hiyo upande pekee ambao unamfahamu ndio ilikuwa ni hoja ya mwenyekiti. Upande pekee ambao katika kesi ambayo unamfahamu shahidi huyo ni upande wa mashtaka.
Kesi hiyo iliahirishwa hadi tarehe nyingine, huku viongozi wa chama cha upinzani wa Chadema ukisisitiza kuwa serikali ya Rais Samia Suluhu itawajibishwa kwa ukatili dhidi ya wapinzani.
Kwa hiyo hili jambo la watu wetu waliouawa, Watanzania waliouawa, hata nani ajidanganye, halitafichwa chini ya uvungu, haitakubalika. Hata mawe yatazungumza. Sisi historia yetu ni watu ambao tumepinga dhuluma dhidi ya binadamu.
Wakati huo huo, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Kibinadamu inaibua wasiwasi kuhusu hatua ya serikali ya Rais Samia kuwakandamiza wapinzani pamoja na mauaji, utekaji nyara na watu kupotea.
Pia kuna taarifa kwamba vikosi vya usalama vimeonekana vikiondoa miili mitaani na hospitalini na kuichukua katika maeneo yasiyojulikana katika kile kinachoonekana kuwa ni jaribio la kuficha ushahidi.
Matukio hayo yakitiliwa mkazo na simulizi za moja kwa moja kwa wale waliotoroka Tanzania. Maafisa kadhaa wa chama cha Chadema wanaotafuta hifadhi Kenya wanasema hali ya nchi yao inazidi kuwa mbaya.
Hatua walikuwa hawaui watu tu ambao wameandamana. Kulikuwa na polisi na watu ambao wamevaa mavazi ya kawaida, wanaenda kwenye nyumba za watu, wanagonga mlango, mnatoka nje, ukikutwa ni kijana unauawa. So ni zaidi ya maandamano, ni zaidi ya
Taifa letu linapita katika bonde la uvuli wa mauti. Utawala wa Rais Samia tangu alivyoingia madarakani umekuwa wa kinyama sana. Mamia ya vijana wa Tanzania wametekwa na wengine wameuawa kinyama sana.
Wakati huo huo, Kenya pamoja na viongozi wengine wa Afrika Mashariki wamelaumiwa kwa kufumbia macho matukio yanayoendelea nchini Tanzania. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, serikali sasa imekiri kuwa kina mama wengi wa Kenya na watoto wao wameendelea kuhangaika nchini Saudi Arabia baada ya kuzaa nje ya ndoa. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi sasa akisema serikali imelazimika kuingilia kati swala hili kutokana na sheria kali za nchi hiyo ikiwemo kunyimwa usajili wa watoto hao. Melita Oletenges anaarifu huko serikali pia ikisema Wakenya watatu bado wanazuiliwa kwenye jela Tanzania kuhusiana na ghasia za uchaguzi.
Wizara ya Masuala ya Kigeni imeonekana kukabiliwa na maswali mazito kuhusu hali halisi ya Wakenya ughaibuni. Kisa cha hivi punde ni taarifa kwamba mamia ya kina mama na watoto wao wamekuwa wakihangaika katika mitaa ya mji wa Riyadh, Saudi Arabia, baada ya kujifungua nje ya ndoa na kunyimwa stakabadhi za kuwasajili watoto wao.
Given the huge population of Kenyans working in the country, the problem of mothers with undocumented children is prevalent, and the government is pursuing bilateral interventions. And this has been a subject of several parliamentary questions, by the way, from members of parliament whose constituents have been affected in one way or the other.
Mudavadi amedai kwamba biashara haramu ya ulanguzi wa binadamu imekithiri, huku baadhi ya Wakenya wakilaghaiwa na mawakala, akidai kwamba zaidi ya Wakenya 400 wamehadaiwa na kukosa kazi.
The saddest thing is that it is spiraling out of control as more victims are trafficked from Africa to as far as South America and Europe.
Kuhusu machafuko yaliyoshuhudiwa Tanzania, Mudavadi amedai kwamba Wakenya 8 waliokamatwa na kuzuiliwa katika vituo tofauti vya polisi wameachiliwa huru. Wakenya watatu wangali wanazuiliwa Arusha na Dar es Salaam.
A Kenyan by the name John Ogutu was shot dead on 29th October at around 7 p.m. in Goba Center, Ubungo District in Dar es Salaam. He was a teacher at Sky Schools High Rabson. His body has not been traced to date.
Aidha, wizara hiyo imesema kwamba kauli ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuhusu Wakenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo kuwekwa ndani ya jokofu isichukuliwe kwa uzito mkubwa.
President Museveni was speaking metaphorically rather than to suggest that there was anything that was done in the manner in which he described it.
Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Naye Rais William Ruto amewarai viongozi wa Ukambani kuungana naye ili kusaidia kufanikisha maendeleo katika eneo hilo. Akizungumza katika kaunti ya Makueni alipoanza ziara yake ya siku 4 leo, Rais William Ruto aliwarushia makombora wapinzani wake akisema hawana sera kwa Wakenya na kuwa watawalambisha sakafu mapema katika kivumbi cha mwaka wa 2027.
Alitua katika ngome ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kishindo, akianza ziara yake ya Ukambani, kaunti ya Makueni.
Tam, two tam, two tam, two tam.
Rais William Ruto akianza kwa kuwarai viongozi wa eneo hilo kumuunga mkono na kushirikiana naye katika kipute cha mwaka 2027.
Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani, lakini sasa nimefika. Mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali.
Rais Ruto akitetea ushuru ambao umekuwa ukiongezeka katika serikali yake, akisema matunda yake yanaonekana.
Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili, mtu mwenye ako na akili.
Rais Ruto akiwageukia viongozi wa upinzani akiwemo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, akiwataka watafute mkakati maalum wa kupambana naye debeni, la sivyo wajitayarishe kwa kichapo.
Mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi.
Watatuambia maji gani walileta, barabara gani walileta, soko gani walijenga, siku hiyo ikifika. Na tunasema muachane na ukabila.
Na hii barabara hapa inataka iwekwe barabara ya chini na juu, ili wale wanaenda na manga waendelee kuendelea na manga na wale wanapita wapite.
Rais William Ruto alizindua miradi kadhaa ya maendeleo zikiwemo nyumba za bei nafuu, barabara na miradi ya mabwawa ya maji katika maeneo ya Kasikeu, Emali na Wote. Emmanuel Too, Runinga Citizen.
Naye mwanamume mmoja ameuawa kaunti ya Kirinyaga kutokana na ugomvi wa deni la shilingi 50. Nadaiwa kuwa marehemu Jacob Maina alifika nyumbani kwa John Wachira kudai pesa hizo za kazi aliyofanya ya kukata mbao kabla ya mzozo kutokea. Inaripotiwa kuwa hapo ndipo alidungwa kisu na kufariki. Kwa mujibu wa wakazi wa kijiji cha Mutitu, wawili wamekuwa marafiki kwa miaka mingi na hufanya pamoja kazi za kupasua mbao. Uchunguzi umeanzishwa huku mwili wa maiti ukihifadhiwa katika hospitali ama mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika hospitali ya Kerugoya.
Wamekuwa wakifanya kazi ya kupasua mbao na wamepasua kwa miaka mingi na hawakuwa wamelipwa zile pesa ambao walikuwa wamepasua mbao. Sasa hapo kwa hapo hasira ni ya mwanaume. Mwanaume mmoja katikati yao Akawa na hasira nyingi kushinda yule mwingine, ndio kwa bahati mbaya alikuwa na panga ya kazi, akamkwaruza, kumbe naye anamkwaruza pande ya roho akamuua.
Kubizana ile wewe alikuwa na panga ya kukata nyasi, ndio sio kupenda kwake wewe mwenye kuana, ndio kaja kunusa panga usinisumbue, ndio amemkwaruza, kumkwaruza, ndio hiyo ndio kufa.
Huyo alifanya hivi, ikamdunga wapi? Kibahati mbaya, naye kuanguka akaangukia kisu, ikamdunga kwa roho.
Nayo kesi ya mauaji ya mfanyikazi wa shirika la BBC Action Catherine Rowena Michelle kwa miaka 4 iliyopita imesikizwa leo huku mashahidi wawili wakifika kizimbani. Mahakama ya Kibra ikifahamishwa yaliyojiri kabla ya mauaji yake katika hoteli moja mtaa Westlands hapa Nairobi. Familia yake ikidai haki kwa Catherine ambaye ni raia wa Uingereza, ikidai kulikosa ushirikiano na polisi kuhusu kesi hii. Ode Francis anatuarifu.
Miaka 4 baada ya mauaji ya mfanyikazi wa shirika la BBC Action katika chumba cha hoteli yake hapa Nairobi, mashahidi wawili walifikishwa mahakamani hii leo.
So help me God.
Shahidi wa kwanza akielezea mahakama yaliyojiri usiku wa mauti yake.
At 8:30, the lady whom I came to learn, Kate, came in at 8:30. She sat down at the corner. At midnight, that was 12 a.m., she was joined by a gentleman, the African, whom joined her. They sat together. When I came back to my shift, 3 p.m., that's when I learned. I was told the guests you are served at night, they are dead.
Kulingana na uchunguzi wa maiti uliofanywa Uingereza baada ya mwili wake kurejeshwa, Michelle alifariki kutokana na jeraha la kichwa na shingoni. Wakati wa kifo chake alikuwa amehamia Nairobi kutafuta hifadhi kutokana na hofu iliyokuwa ikijiri Addis Ababa nchini Ethiopia wakati huo.
They arrived in 17th November, 4 a.m. Yes, so on inquiry on what had transpired, I was informed that someone had passed away in room 810.
Uchunguzi wa awali ulifanyika Uingereza na kuhitimisha kuwa Kate aliuawa, ila wanataka maelezo zaidi kutoka kwa uchunguzi uliofanywa hapa nchini.
Precisely because the inquest in the UK took place with absolutely minimal documentation, very little indeed. They had minimal documentation to go on, essentially an identity statement and the results of the post-mortem that was conducted in the UK, not even the post-mortem that was conducted in Nairobi, and certainly no police reports, no evidence, nothing. So we found that to be quite unsatisfactory.
Mahakama sasa inatarajia kupewa kanda za CCTV kama ushahidi katika kikao cha pili katika mauaji ya Michelle, familia ya Catherine ikililia tu haki.
So we can have like 3 witnesses on that day, but we start with the forensic and digital analyst. 18th of February at 11, is that okay?
Mashahidi wengine 26 wanatazamiwa kufanya ushahidi wao katika koti ya Kibera. Ode Francis, runinga ya Citizen, katika mahakama ya Kibera hapa Nairobi.
Naye kinara wa DCP Rigathi Gachagua sasa anadai kwamba kuna njama ya kuhitilafiana na matokeo ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Mbeere Kaskazini utakaofanyika tarehe 27 Novemba. Gachagua anadai kuwa kuna njama ya kuvuruga kampeni zake eneo hilo na vilevile kuzua vurugu siku ya uchaguzi mdogo. Hata hivyo, idara ya polisi inasema kuwa haijapata taarifa kuhusiana na madai hayo. Seth Olale anaarifu zaidi.
Huku kampeni za uchaguzi mdogo utakaofanyika katika maeneo bunge sita zikielekea hatua ya lala salama, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua analalamikia kile anachodai ni njama ya kuingilia uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Mbeere Kaskazini kupitia fujo. Kwenye taarifa, aliyekuwa naibu rais anadai kwamba tayari kuna njama ya kuvuruga ziara yake tarehe 16 katika eneo la Mbeere Kaskazini na vile vile siku ya uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi huu.
Warning, onyo kwa Inspector General wa Police Douglas Kanja na Chairman wa Independent Electoral Boundaries Commission Edung Ethekon.
Niwaonye kwamba hamwezi kunyamaza wakati watu wametoa tisho kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua atapokuja Mbeere North mtamfurusha vile mmezoea kumfurusha kila pahali akitembea.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na maafisa wa upelelezi kaunti ya Nyamira wamefukua. Na mtazamaji, yasemekana matunda mapumzikoni kwanza, tukirudi ndo tuje tuendelee na taarifa nyinginezo. Naam, karibu tena mtazamaji. Wanasayansi humu nchini wamepiga hatua kubwa katika vita dhidi ya uharibifu unaosababishwa na ndege kwenye mashamba ya mtama. Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO limezindua aina tano mpya za mtama ambazo aidha hukwepa au hufukuza ndege, katika hatua inayotarajiwa kuwaokoa wakulima wadogo waliokuwa wakipoteza mavuno makubwa kutokana na ndege hawa. Dennis Otieno anatueleza zaidi kwenye makala ya Kilimo Biashara ya wiki hii.
Kwa miongo kadhaa, ndege wamekuwa kero kuu kwa wakulima wa mtama kote nchini, wakiharibu mashamba yote kabla ya mavuno.
Wakulima wa mtama wanapata shida mingi ama changamoto sababu ya ndege. Ndege huwa wanakula hiyo mtama, unapata kwa ile shamba yako ukiwa umepanda kama ni eka moja, kiwango ya 80 wamekula, wameharibu, kwa hivyo mapato yako inaenda chini.
Watafiti kutoka KALRO wamewezesha ukuzaji wa aina tano mpya za mtama zilizobuniwa mahususi ili kuwinga au kufukuza ndege. Aina hizo mpya ni Jasiri, Smart Sorghum na Dume ambazo zinafanyiwa tathmini ya mwisho. Aina hizo za mtama hazivutii ndege hasa wakati wa kuchipuka kwa kiini cha mtama ambapo uvamizi wa ndege huwa kwa wingi zaidi. Kulingana na KALRO, siri ni kemikali asili ambayo hufanya mimea kuwa na ladha chungu.
Kwa hivyo hiyo wakati hizi mbegu zenye tumetoa zinakuanga na kaukali ambayo ndege wakikuja wakionja wanaondoka. Na hako kaukali ama kwa kizungu tunakaita tannins, kanaenda kakipungua wakati mtama yako inaendelea kukomaa. Ikikufikia kukomaa, mtama yako inakuwa ya kawaida. Kwa hivyo sasa unapata shamba ya mkulima akipanda mtama yake atakuja kuvuna na haitakuwa imeharibiwa na ndege.
Aina hizi mpya pia zina sifa zingine zinazowapa ndege ugumu wa kula. Shuke zake zinapinda kuelekea chini na nafaka imefunikwa na maganda meusi, hivyo kuondoa mvuto kwa ndege wanaopendelea shuke za nafaka zinazovutia.
Hii mtama yenye tumetoa hizi aina tano inasaidia wakulima sana, sababu kitu ya kwanza, wakati wao ambao walikuwa wanatumia kukaa kwa shamba kulinda ndege, wanatumia kufanya kazi zingine ambazo zinawanufaisha kwa maisha yao. Kitu ya pili, ile mapato walikuwa wanapata kwa mashamba yao imeongezeka zaidi. Kitu ya tatu, ile mapato walikuwa wanapata sababu hizi mbegu zenye tumetoa zinatoa mapato ya kiwango mpaka ya magunia 18 kwa ekari moja ama gunia 16 kwa ekari moja.
Zaidi ya kustahimili ndege, aina hizi mpya za mtama bado zinatoa mavuno mengi, kustahimili ukame na zinafaa kwenye maeneo kavu. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tuelekee viwanjani ambapo kundi la kina mama wazee kaunti ya Nandi limeanzia timu ya soka inayojulikana kama Tergat Grannies Football Club. Timu hiyo inatumia mchezo wa mpira wa miguu kama njia ya kuimarisha afya ya mwili na kukabiliana na maradhi yanayoambatana na uzee. Mwanahabari wetu Daniel Korir alitangamana na kina mama hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hali ya furaha na vicheko katika uwanja wa Tegat, kaunti ya Nandi. Hawa si wachezaji wa kawaida bali ni wakina mama wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 60 wakionyesha kwamba umri si kikwazo cha kuwa na afya njema.
Timu hii ya Tegat Grannies Football Club ilianzishwa kwa nia ya kuhimiza mazoezi ya mwili kama njia ya kuepuka maradhi kama shinikizo la damu, kisukari na changamoto za kiakili.
Mimi nilikuwa nagonjeka kila saa. Nilikuwa hata nimesumbua kijana yangu kila saa. Uniletee ya kusugua, uniletee tablet nimeze, makoti ilinisumbua na mgongo. Lakini tangu wakati nilikuja hii mchezo hii ya Grannies, saa hii nalala kabisa nywe kama mtoto mdogo.
Kwa sababu ya tunakuja kwa mpira, tunacheza mpira, tunafanya mazoezi yote. Hata nikifanya sasa mazoezi, hata kufanya namna hii na kukuja namna hii, mimi nafanya yote.
Kila wanapokutana kwa mazoezi, wanajipima shinikizo la damu na uzito kabla ya kucheza, hatua wanayoeleza kuwa imekuwa muhimu katika kufuatilia afya zao na kuchangia pakubwa katika kuimarisha afya ya akili.
Sasa wamama wale muko nyumbani, mnaomba nyinyi mjitokeze mcheze mpira ili nyinyi mpone. Kuliko kila siku unasema mkongo, mguu, mnaenda hospitalini.
Mkitupea uniform, mtupee mpira, mtupee viatu. Grannies tutasemaje? Sisi tutafurahi.
Mama hao huja hapa kila siku ya Jumanne na Ijumaa kufanya mazoezi kama njia moja ya kuimarisha afya yao. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Muslim mjini Kapsabet, County ya Nandi.
Wenyewe wanasema mtu mzima dawa. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.